So katika video hii nitaenda kuelekeza kuhusu kuweka caption katika video. Caption ni maneno ambayo yanaappear katika video yako. Sasa kuna application nyingi ambazo unaweza kutumia kuweka caption, na moja kati ya application nzuri ni hii hapa, inaitwa Subtitles and Caption for Video. Utai download then uta update. So let me update. Caption ni maneno yale ambayo yanaappear kwenye video. Kwa mfano labda ukiangalia video za wazungu nyingi, anachokiongea ndo kinacho display pale, yale maneno yale, ile ndo caption. So tunaenda kujifunza jinsi ya kuweka caption katika video. So uta download hii application inaitwa Subtitles and Captions. Ukisha download sasa utakuja utai open hapa. Hii application ni moja kati ya application nzuri sana. So uta skip hapo, then utakuja hapa utabonyeza hapa chini create. So hakikisha cha kwanza una video hiyo ambayo unataka iwekee caption, kama ni video au ni muziki au ni kitu chochote. Then utabonyeza hapa AI subtitles hapa, AI subtitles, use the voice. Then sasa utakuja utachagua ile video ambayo unakuwa unaitaka kufanya subtitle. Maybe mimi nataka hii video hii ya Looney Tunes. Language labda nataka English, pia unaweza uka explore angalia language unayotaka. Kuna mpaka Kiswahili guys. Let me search hapa Swahili uone. Swahili, unaona Kiswahili, Kiswahili. Kuna mpaka Kiswahili. Your favorite language kwa sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania, Kiswahili ipo. So uta search Kiswahili kama unahitaji. So mimi nitaweka tu English au let's search Kiswahili. Jaribu lugha yetu jamani. So uta search Kiswahili, utachagua, then uta add caption. Ukisha add caption utasubiri sasa iweze kutengeneza hizo caption. Sasa hiyo unasubiri. Hapo chini nimekuwekea link ya group la Telegram, nimekuwekea link ya my Instagram account, unaweza ukanifollow. Pia kuna namba yangu ya WhatsApp, kama utapata changamoto yoyote unaweza kuwasiliana nami on my WhatsApp. Yeah guys, nimeipa prompt kwamba itengeneze caption za Kiswahili, lakini imeshindwa kugenerate caption za Kiswahili sababu Kiswahili ni kigumu. Imetengeneza caption za Kiingereza. Unaweza kuona hizi hapa, hizi ni captions za Kiingereza. We want you to save it for us, then so we can be rich like you. So unaweza kuona hizi ni captions za Kiingereza. So hii application inatengeneza captions za Kiingereza na Kiingereza tu, maybe na language zingine ambazo zinaendana na English. So guys, usisahau kusubscribe pia download. Sasa utakuja utachagua hapo, utachagua maybe utaka full HD au 4K, then utachagua frame unaotaka, then utaweza hapa export. Kubonyeza hapa export, then export hapo uta download. Ya kusha download sasa inakuja kwenye.